Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaendelea kuenzi misingi ya uwajibikaji na uadilifu iliyoasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere katika kuwatumikia wananchi.
Akizungumza mkoani Simiyu katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na kumbukumbu ya miaka 17 ya kifo cha Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, Dr. Shein amesema serikali zote mbili zimejipanga vizuri kuhakikisha zinadhibiti vitendo vya ubadhirifu wa fedha za umma na fedha hizo zinatumika kwa miradi mbalimbali ya maendeleo katika jamii. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka Simiyu.
Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ndiye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, ambapo mara baada ya kuwasili katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi hapa mkoani Simiyu akapata heshima ya kuimbia wimbo wa taifa. Kisha vijana wa halaiki wakapamba maadhimisho hayo kwa kuonyesha maujuzi kadhaa. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka akafungua pazia kwa kutoa salamu za mkoa wake zenye mkakati kadhaa wa kukuza sekta ya viwanda.
Kama Simiyu pamba yetu kupelekwa China tukarudishiwa bandage na pamba za kusafishia vidonda. Kama mkoa tumeanza mazungumzo, tutakapopata viwanda vinavyozalisha bidhaa zinazotokana na bidhaa za afya zinazotokana na pamba, zao la pamba ndani ya mkoa wa Simiyu itaimarika.
Lakini licha ya mwenge huo kukimbizwa kwa siku 179 hapa nchini, lakini kikubwa kilichobainika ni ubadhirifu.
Ubadhirifu huu ni pamoja na baadhi ya miradi kutokidhi viwango na matumizi ya fedha zilizotengwa kama vile mapato ya asilimia 5 ndani ya halmashauri kutokutolewa kwa walengwa ambao ni vijana.
Na ndipo wasaa wa makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru ulipowadia, na kiongozi wa mbio hizo kitaifa George Mbijima akachukua jukumu hilo na kumkabidhi Dr. Shein na kuashiria mbio hizo kufikia tamati, huku akitumia fursa hiyo kuibua changamoto za vijana.
Katika halmashauri nyingi fedha zinazotolewa ni kidogo mno za serikali na hizo asilimia 5 ndio zimetengwa. Lakini pia baadhi wanaonufaika na fedha hiyo sio vijana waliolengwa.
Lakini kwa upande wake Dr. Shein hakusita kuwananga baadhi ya watumishi wa umma wanaofuja fedha za umma kwa tamaa na maslahi binafsi.
Katika kundi hilo kuna baadhi ya Watanzania ambao kwa bahati mbaya sana wametawaliwa na tamaa kupita kiasi, tamaa ambazo hufanya na wenyewe makusudi, lakini zaidi hata wako wengine wanaotengeneza wafanyakazi hewa ili wajinufaishe kwa wenyewe na kujinufaisha wenyewe binafsi.
Na sasa Dr. Shein anasema serikali zote mbili hazitarudi nyuma katika kupambana na watu hao.
Jitihada hizo za serikali yetu za kuimarisha uwajibikaji na kuendeleza kwa kasi sana vita dhidi ya vitendo vyote hivyo vyenye kuzorotesha utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Huu si wakati wa kutegea wala si wakati wa kudharau maelekezo ya serikali pale yanapotolewa.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Simiyu.